Mwisho nasema, na nyinyi watu wazima muogopeni Mwenyezi Mungu. Waelimisheni hawa vijana jambo zuri, msiwaelimishe jambo la kuwafanya wakaingie wakaumie. Kama wewe unataka madaraka, njia zimeweka, tumia wewe, ingia wewe, lakini usiathiri vijana. Najua kiongozi mmoja siku za nyuma alisema, msiwape viroba watoto maskini mkawapa unga ili wakae mbele, afu nyinyi kaeni mbele. Si mnataka ukombozi? Ni dhulma kubwa. Najueni kwamba nyinyi mtakwenda ulizwa na Mungu. Ni Muislamu si Muislamu, Mwenyezi Mungu anajua wewe cha mtamakuni utakwenda kukiona. Kuna maswali kwa sababu kuna maisha, uhai Allah alikupa unafanya nini? Ilikuwa kazi yako ni kuwachochea vijana wa watu wakafanya maovu, wakafanya mabaya, alafu wewe ujipumzishe, mwisho waite eti ni mashujaa. Watoto wako utakiwaita mashujaa wewe? Muogope Mwenyezi Mungu. Najua kwamba iko siku utaondoka duniani na utakwenda ulizwa na Mwenyezi Mungu juu ya hayo yote unayoyafanya. Watu wa siasa wabaki na siasa yao hivyo, lakini hili hatuwezi kuliacha kwa sababu linaleta athari kwa vijana wetu, hasa wale wasiojitambua. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wajitambue, waachane na dhara hiyo, na Allah atawapa njia nyingine za kuwasaidia.